Wiki iliyopita nilitoa tukio ambalo kiukweli liligusa watu wengi, Watanzania wengi waliguswa na hilo tukio, ambapo kuna mama anasema alipokonywa watoto na mume wake tangu mwaka 1978 na aliyekuwa mume wake. Na baada ya kupokonywa watoto hao tangu mwaka huo, yule mama alirudi kwao Kenya. Huyu mama ni Mkenya. Kwa hiyo alivyorudi kwao Kenya hakuweza kuwaona tena watoto wake. Japo alifanya jitihada mbalimbali kurudi Tanzania kwa kipindi cha miaka ile ile ya karibuni, na alijaribu tena kuwaiba watoto wake, lakini mume wake alimkamata. Kwa hiyo alivyoondoka akawa ameondoka. Kiukweli mama anasema siku zote alikuwa anaishi maisha ya kuwakumbuka watoto wake, na alikuwa anaishi analia kila akikumbuka watoto wake kwamba wako Tanzania, lakini alikuwa anajipa imani ipo siku atakuja kukutana na watoto wake. Lakini kumbe pia wakati huo huo watoto wake na wenyewe walikuwa wakiishi wakiwa wanamwaza mama yao, lakini wakiwa wanajipa moyo kwamba iko siku tutampata mama yetu. Walikuwa hawajui mama yao yuko wapi na wala walikuwa hawamjui. Achilia mbali kujua mama yao yuko wapi, lakini hata idea ya kwamba mama yao anafanana vipi walikuwa hawaijui, kwa sababu hakukuwa na picha hata moja ambayo baba yao labda alikuwa nao ya kuambia kwamba huyu ni mama yenu. Haikuwepo. Bali wanasema kulikuwa na barua ambazo baadaye katika miaka ya mwisho mwisho baba yao kabla hajafariki aliwahi kumuonyesha mwanaye, akamwambia hii barua aliwahi kunitumia mama yenu, sijui mama yenu yuko wapi, lakini natamani sana mngemuona mama yenu. Mwisho mwisho sasa baadaye wakati tayari watoto washakuwa wakubwa. Sasa kumbe wakati watoto wanamwaza mama, na watoto wanasema walishafanya jitihada za kumtafuta mama yao, hasa huyo mkubwa wa kwanza alishafanya jitihada hizo, alikwenda mpaka kwenye kambi ya jeshi ya Kiabakari huko Mara kwa ajili ya kwenda kumtafuta mama yake, lakini hakufanikiwa. Alifika kule akaambiwa kwamba huyo mama alikuwa anaishi pale na wazazi wake, lakini wazazi wake walishafariki, kuna ndugu zake wawili walikuwepo ambao sasa hivi hawapo tena. Basi sasa alikata tamaa yule huyu dada mtoto mkubwa alikata tamaa, akaona kwamba asingeweza tena kumuona mamake, lakini pia alikuwa anajipa moyo kwamba itatokea tu siku labda tutaonana na mama yetu. Kwa hiyo maisha yakaenda hivyo. Kwa mujibu wa mwanasema, anasema maisha yalikuwa ni magumu bila mama. Waliishi kwa taabu, kwa sababu waliishi kulelewa na ndugu wa baba yao, kwa sababu baba yao alioa baada ya kumwacha mama yao, lakini huyo mama aliyeolewa hakuwataka, yani hakutaka kuishi na watoto wa mume wake ambao ndo hawa watoto. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa kulelewa, na bahati nzuri walilelewa na baba yao mdogo Mzee Taji, ambaye ndo aliwasaidia katika kipindi chote hicho, angalau pia kuwakutanisha pamoja, kuwaweka pamoja, kwa sababu wakati wanalelewa na ndugu, huyu alikuwa akachukua na shangazi, huyu bibi, huyu babu, yani walitawanyishwa hivyo kwa sababu baba yao mama yao akawa hakutaka kuwa na hawa watoto. Sasa bwana Mungu si Athumani, wiki iliyopita nilikutana na mama yao kwa mara ya kwanza kabisa, kazungumza naye, akanambia yeye shida yake kubwa anatafuta watoto wake ambao aliwaacha tangu mwaka 1978. Nakumbuka nilikuwa nimeshaandaa tayari heka heka nyingine kabisa ya kufanya siku hiyo. Nilikuwa nimesha edit, nimeweka kwa ajili ya kuitoa. Lakini nilivyozungumza na huyu mama kiukweli sijui, lakini pia yule mama wakati naongea naye ilinigusa. Niliwaza vitu vingi mimi kama mimi. Nikasema da, miaka 43 tangu mwaka 78 huyu mama anatafuta watoto wake. Nikawaza hivi mimi kweli ningekuwa nakuwa afu mama Geah simjui. Yani nikawaza tu hivyo, au nakuwa mama nani watoto wangu. Yani nimezaa watoto wangu afu watoto wangu wanakuwa wenyewe siwajui. Kwa wakati nazungumza na yule mama, mazungumzo yake yalinigusa mimi kama mimi. Japo nilikuwa nimeandaa kipindi kingine kwa ajili ya kufanya siku ya Jumatano, nakumbuka nilikuwa nimeshaandaa kipindi kingine, lakini nikasema hapana, hicho kipindi mimi sikifanyi, ngoja nimtoe huyu mama nimsaidie, kwa sababu aliniambia kama unaweza kunisaidia nisaidie, kwa sababu Jumamosi nataka kuondoka kurudi Kenya. Kwa hiyo kama ukinisaidia ukaeleza kwa haraka nikipata wanangu kabla ya Jumamosi nitafurahi zaidi. Akaniambia hivyo mama. Sasa mimi mwenyewe binafsi nikamwambia mama, usio na wasiwasi, mimi nitatoa tu. Kwa hiyo nakumbuka Jumatano nilivyoingia kwenye kipindi, ikabidi nimtengeneze huyu mama, nimandae haraka haraka. Ilivyofika muda wa heka heka nikamweka huyu mama. Kwa bahati nzuri sana, yani kitendo cha kumaliza kipindi tu, yani namaliza tu kipindi, simu zikaanza. Hao watoto tunawajua. Kwanza nikapigiwa na dada mmoja.
Hao huyo mama, hao watoto wanaowatafuta sisi tunawajua. Hao baba yao mdogo anaitwa Mzee Taji, yuko anaishi huko Kiwalani. Hiyo simu ya kwanza. Nikasema itakuwa kweli ndio hivyo. Kidogo nakutana na bosi wetu mmoja anaitwa Rose Nyanja, tuko naye hapa Clouds, yuko kwenye kitengo cha masoko. Akanifuata akaniambia, "Ge, mmetangaza kwamba kuna watu wanatafuta, kuna mama anatafuta watoto wake?" Nikamwambia ndio. Akaniambia mtoto wake mmoja basi amenipigia simu, namba yake hii hapa. Kwa hiyo nikachukua namba kwa Rose Nyanje nikampigia. Kusema anampigia kweli. Sasa kila nilivyokuwa namuuliza ananiambia ndio. Kila nilivyokuwa namuuliza mama maelezo aliyoeleza anasema ndio. Naambia baba yenu aliwahi kuwa mwanajeshi ndio. Kwenye kambi ya Kiabakari ndio. Wewe unaitwa nani? Naitwa fulani. Mdogo wenu anaitwa fulani fulani na mwingine fulani na baba yenu mdogo anaitwa mzee fulani. Nikasema aisee, basi mama yenu yupo hapa. Nasema nijibu tu, haya sijui kama ni yeye. Yaani unajua vile hana uhakika kwa sababu anasema mwenyewe ni kitu ambacho hakukitegemea. Kwa hiyo ilikuwa kama ni mshangao kwake. Nikamwambia kama unaweza kuja njoo, na mama amesema anaenda Kariakoo lakini naweza nikampigia. Akaniambia basi mpigie huyo mama, kama akisema anarudi nitakuja nije nionane naye. Bahati nzuri nilivyompigia yule mama alikuwa Kariakoo. Nikamwambia mama, wanao wamepatikana, kwa hiyo natakiwa urudi hapa Clouds. Akasema sawa, narudi kama ni wao. Haya, sasa kumbe akili aliyoifanya hana, alimpigia baba yake mdogo huyo mzee Taji, ambaye mama kwa maelezo yake alimtaja kwamba kuna shemeji yake mmoja alikuwa anaitwa Mzee Taji, alikuwa na pikipiki, alikuwa anakaa Magomeni mtaa wa Idrisa. Kwa hiyo Mwanamisi akampigia yule babake mdogo akamwambia, baba twende, wewe ndio unamjua mama yetu, kwa sababu alishawahi kuonana kipindi hicho cha miaka hiyo ya 70 na huko. Kwa hiyo yule mzee akawa amekutana na kina Mwanamisi na mdogo wake, wakaja pale ofisini. Kweli walivyokuja bwana Mzee Taji alivyoonana na yule mama wakakumbukana. Umeona wakakumbukana, wakaanza kulia pale na nini. Ndo yule Mwanamisi akajua ndo mama yake. Ndio mambo alivyokuwa, akaanza kulia. Miaka 43 bila mama. Kwa sababu Mwanamisi ni mkubwa, ni mdada mkubwa ambaye anasema amepitia mambo mengi sana kwenye maisha yake bila mama. Anasema amepitia vitu vingi mno. Alikuwa anatamani mtu akukaa azungumze naye kuhusu kwenye kukua matatizo, mfano anakutana na jambo anatamani angekuwa na mama yake amueleze, lakini hakuweza kuwa anamueleza mama yake. Kwa hiyo amepitia changamoto nyingi sana anasema kwenye ukuaji wake, lakini alipambana. Alipambana na kusoma, alipambana na shule. Anasema na baba yake mdogo Mzee Taji ndio alikuwa akimpa moyo akimwambia, mwanangu soma, wanaume wasikudanganye, ukisoma vizuri na ukipata kazi yako nzuri utachagua mwanaume unayemtaka. Anasema hayo ndio maneno ambayo huwa hayasahau, ambayo aliyapata kwa baba yake mdogo huyo Mzee Taji. Basi sasa nilipata bahati ya kwenda kuwatembelea katika familia yao. Nilipata bahati kwa sababu mama yule alivyokuwa amekuja hapa Tanzania alikuwa amefikia hotelini na mwanae mwingine ambaye alimzaa Kenya na baba mwingine huko wa kike. Sasa walivyokuwa wamekuja wamefikia hotelini, lakini baada ya mama kukutana na wanae, mama akamwambia nani mwanae akamwambia mama kwamba haiwezekani, unaenda nyumbani kwangu Kigamboni. Utaenda nyumbani kwangu Kigamboni na utakuwa huko. Kweli kule kwenye hoteli nafikiri mambo yakakanseliwa, mizigo ya mama ikafatwa, mama akawa yuko nyumbani kwa mwanae maeneo ya Kigamboni wakiwa na raha zao. Niko maeneo ya Kigamboni kwa yule mama ambaye alikuwa anatafuta watoto wake. Nimekuja kuwatembelea niweze kujua mambo yakoje. Maana mama ndo tangu tena alivyoonana na watoto wake, mama kahamia kwa mwanae hotelini, kapaachia, yuko Kigamboni kwa mwanae. Fuatana na mimi uone mambo. Kunoga mtume roho yangu basi. Wewe you break hujaisikia. Sikia break.
Karibu.
Asante kijana. Marhaba. Kwa hayupo. Tumefika jamani nyumbani kwa Mwanamisi ambapo ndio mama amehamia hapa sasa hivi. Kaondoka kule hotelini. Mzee Taji yuko hapo.
Mzee Taji yupo?
Pia yupo.
Nani?
Mzee Taji.
Eh, Mzee Taji.
Kwani aliondoka Mzee Taji mpaka leo?
Aliondoka ila akaja tena leo.
Kaupi kwa shemeji yake.
Ana furaha pamoja.
Odi. Asante. Mmenisubiri sana nini?
Kwanza tulikuwa tunakuteta eti.
Haki ya Mungu nimefanyaje?
Wewe una umri mkubwa, tunasema Geah bwana, sijui ndio yeye huyo.
Vipi mama? Shikamoo. Jambo. Za hapa.
Marahaba, hujambo?
Salama. Shikamoo mtetaji.
Marahaba mama, hali yako?
Upo?
Nipo.
Jambo. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo mke wako?
Eh. Au unataka unitafutie?
Uko na mama kama hivi, umejisikiaje baada ya kumpata mama kwa muda mrefu? Maana si ulikuwa hata ufahamu mama hata anafananaje. Wewe unajisikiaje kwenye hilo?
Kwa kweli mimi najisikia vizuri sana, ila kusema ukweli nahisi kama kichwa changu kimeingiwa na vitu vingi kwa wakati mmoja, naona kama sielewi. Nina furaha alafu baadaye nikikaa pembeni nikijiuliza naona kama movie au bado sijaona kwamba ni kitu cha yani real.
Kama bado unaota?
Bado nahisi kama nimelala nitaamka, lakini nahisi ni muda unavyoenda nitaona kawaida. Ila mara ya kwanza nilivyoambiwa kwamba mama yako amepatikana, nilistuka sana. Nikawa na hamu ya kujua kama ni kweli na kama ni kweli anafananaje, na pia nimjue ilikuwaje muda wote, mbona hajatutafuta.
Kwa hiyo lakini mmekaa mmeongea, umeridhika
Kwa kweli nimeridhika tulivyoongea, alivyoniambia mambo aliyopitia, nikaona mimi mwanamke naelewa.
alivyokuambia?
Nikaona kweli kwa hali aliyopitia ni ngumu kukaa kuwaza watoto au kuwaza changamoto zingine. Maanake watoto wenyewe hujui wana maisha gani, wana changamoto gani. Wewe mwenyewe una changamoto zako, afu unaenda kufufua zingine. Mimi mwenyewe kuna wakati nilisema acha kwanza nihangaike na maisha yangu kwanza, nikitulia ndo nimtafute mama.
Ndio.
Unaweza kumtafuta ukakuta ana matatizo mengi sana, labda pia ana watu pia wanaomtegemea nao wana matatizo. Kwa hiyo unapomchukua ina maana umebeba la kwake na la watu waliokuwa nao.
Na la kwako.
Kwa hiyo nikasema nitakapokuwa tayari nitamtafuta. Lakini kumbe Mungu ndo anatengeneza utayari, sio wewe. Kwa sababu sikuwa tayari kipindi hichi kuwa na yani kumuona mama. Lakini Mungu ndo alisema hichi ndo kipindi wewe utakutana na mama yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, ni kama muujiza umetokea.
Kwa kweli. Na mama alikuwa aondoke kesho. Lakini
Mama ilikuwa ondoke kesho, lakini hatujaongea ile kutosha kwa sababu mimi hii wiki niko kazini, hamna muda wa kuongea wa kutosha. Alafu haya mambo yaliyotokea huku nina kazi, huku watu wananipigia simu kuniuliza, naona kama kuna mambo mengi yanaendelea na kichwa changu naona kama kimeshindwa kubeba hivyo vitu.
Kimejaa. Sawa. Mwanahamisi anasema amechukua likizo kwa sababu ameona muda hautoshi, na mama ilikuwa aondoke Jumamosi, lakini imebidi mama asiondoke. Mwanahamisi amemwambia kwamba asiondoke, bado kuna vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa wazungumze kutokana na ubizi wa kazi, mambo ya kazi. Anasema nikitoka asubuhi narudi jioni, kwa hiyo yani muda ule ambao kuongea na mama miaka 43 ni mingi sana, yani hautoshi, wazungumze nini, waache kipi? Alafu mama Jumamosi eti aondoke arudi Kenya, akaona kwamba haiwezekani. Kwa hiyo ninavyozungumza na wewe, mama yupo, hajaondoka kwenda Kenya na haondoki sasa hivi, yupo kwanza na mwanae. Wanae wanahitaji kwanza kuwa naye, wapate joto kidogo la mama. Lakini hata hivyo Mwanahamisi vile vile amechukua likizo, na bosi wake ndo amemwambia, Mwanahamisi, naomba uchukue likizo ili uwe na mama, kwa sababu hili jambo lako sio dogo. Na uzuri ni kwamba Mwanahamisi anasema alikuwa ashawaambia ofisini kwake baadhi ya wafanyakazi wenzake, alishawahi kuhadithia, jamani, mimi mwenzenu simjui mamangu, sijawahi kumuona. Baba yetu alimpora mama yetu sisi miaka mingi, kwa hiyo hatumjui mama yetu.
Bosi wangu akanipigia akaniambia, Mwanahamisi, chukua tu likizo. Mimi nikamwambia nahisi kama naweza. Naanza sasa ile mambo ya kuona ni jasiri.
Kawaida.
Kumbe kuna vitu huwezi kuwa jasiri. Kwenye hili leo nimemwambia bosi na nimekubaliana maneno yako. Naomba nichukue likizo wiki ijayo.
Kwa hiyo umechukua una wiki kuanzia Jumatatu.
Jumatatu nitakuwa likizo. Nimwambia naona kichwa kimebeba vitu vingi ambavyo nahisi kama sitaweza.
Upumzike na mama. Kwa hiyo bosi wako ameona situation yote.
Kaona yote.
Ndio, na alikuwa anajua, ulishawahi kuwasimulia hata kazini kwako marafiki kwamba mimi simjui mamangu.
Nilishawahi kuwasimulia, walisikitika sana. Lakini baada ya kuona karibu ofisi nzima walilia.
Da. Wakakuhurumia.
Wakanihurumia.
Bosi akwambia bora uchukue likizo.
Bora uchukue likizo.
Da. Sawa sawa. Kwa bado upo na mama kwanza unadeka deka kidogo.
Na deka deka niweze vitu vinavyonijia kichwani nimuulize, na yeye anavyoona aniulize, kwa sababu hatujapata muda. Mimi nakuwa kazini mpaka saa 11 ndo tunaanza kuongea.
Kweli bora mama abaki. Mama vipi mambo?
Mambo sawa, mambo fiti.
Mambo yapo sawa. Kwa hiyo uendi kwanza, uendi Kenya kwanza, unabaki Tanzania.
Mi naona pia wacha nikae kidogo, mi pia akili yangu itulie, maana ni miaka mingi nilipoteza watoto wangu.
Kweli. Upumzike.
Kwa hiyo kitendo Mwenyezi Mungu amenitendea, namrudishia shukurani. Namrudishia Mungu shukurani sana kwa kunikutanisha na familia yangu tena. Maana ni miaka mingi mi pia sikutarajia. Maana hata sikuwa nafikiria eti nitapanga safari nije kuwatafuta. Lakini nashukuru kampuni ya Swiss Brown kwa kumtunukia mwanangu kwamba aje Tanzania akatafute akachukue mzigo. Ikawa ndio changamoto kwamba mimi pia nitapata nafasi ya kutafuta watoto.
Sawa.
Maana hata yeye aliniambia mimi nikiwa naenda hivi, wewe pia fanya hivi, huenda ukawapata.
Ndio.
Basi ndio tukamweleza basi. Basi naye akatuambia twende kwa kituo cha Klaus utawapata watoto.
Clouds.
Kweli tulipokutana ilikuwa ni Jumanne, Jumatano, maajabu ya Mungu, yani ni kama miujiza. Wazungu wenyewe wanasema miracle. Sasa mimi hata nilikuwa nimechanganyikiwa. Mtoto wangu amepatikana, yani sina la kusema ila nabaki kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Leo lakini pia tumepata bahati ya kumkuta Mzee Taji.
Mzee Taji.
Yupo hapa na mke wake na mtoto wake.
Kabisa.
Mzee Taji ndio huyo pamoja na mke wake. Na mama, ni mara ya kwanza wanakutana na nani, na mke wa Mzee Taji, si ndio? Mama, mara ya kwanza wanakutana na mke wa Mzee Taji?
Ni kweli ni mara ya kwanza sijawahi kutana naye.
Ni mara ya kwanza. Unamfahamu yule mkubwa kule?
Nifahamu yule mkubwa pia nilimuona nikiwa pia bado mdogo, kabla hajakuwa mtu mzima. Sasa sasa hivi tushakuwa wazima pia.
Sawa sawa.
Lakini yeye nafikiri ni mtoto kwangu, maana mimi yeye alikuwa bado msichana.
Mshakuwa. Alikuwa bado msichana wakati huo eh?
Mimi nilikuwa nishazaazaa hivyo.
Okay. Na Mzee Taji yuko pia ameongozana na binti yake. Anaitwa nani, mwana nani?
Farida.
Anaitwa Farida. Huyu ndio mtoto wa Mzee Taji. Unajua jana tulipata message pia. Mzee Taji kwani yeye ana watoto wake? Yaani watu walikuwa wanataka kujua kuhusu Mzee Taji. Mzee Taji ana watoto wake na binti yake ndio huyo, na ana wajukuu. Anaitwa Farida na ndio Mama Taji ambao na leo pia tumewakuta hapa. Labda mama tuambie, jana tumeongea vitu vingi sana na Mzee Taji.
Ndio.
Sasa utuambie kwa upande wako wakina Mwana Hamisi, nafikiri umewakuta baada ya kuolewa na uliwalea.
Nimewakuta, nimewalea. Na ilikuwa inaniuma sana kuona hawana mama. Yaani ilikuwa siku moja nilimuuliza Asha, vipi Mwanahamisi? Vipi kuhusu mama? Akasema mama niwahi kwenda kumtafuta kama alivyoelezea kwenye nani.
Kwenye redio.
Ameshaenda Msoma, ameshafika wapi, akaambiwa, akafika nyumba hiyo, akakutana na yule bibi. Bibi akamwambia wala sitaki uniambie kuhusu huyo mama mnayemtafuta. Mimi sina hamu naye, alinichukulia mume wangu. Nikasema sasa imekuwaje? Akasema labda Mungu akipenda. Nikasema lakini iko siku tusikate tamaa. Lakini jana juzi nilivyopata hizo taarifa, yani nilifurahi sana.
Ulikuwa uko nyumbani naye?
Nilikuwa nyumbani. Kesho yake nikawapigia simu kumpa hongera sana na mama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo leo nimeona nije mwenyewe nimuone mama na Asha. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Sawa sawa. Sawa. Haya, huyo ni Mama Taji, mke wa Mzee Taji ambaye naye amekuja leo kwa ajili ya kuja kumuona mama Mwana Hamisi. Jamani. Basi kwa hiyo ndo Mwanahamisi yuko na mama yake pamoja na Hasani, sema walikuwa kwa watatu ila mwenzao mmoja alifariki. Sasa nikakutana na Mwanahamisi hapo, lakini pia vile vile Mzee Taji naye alikuwepo hapo na mke wake pamoja na binti yao. Mzee Taji bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemjalia mtoto mmoja tu wa kike ambaye ndio huyo unayemuona hapo. Kwa hiyo na mwenyewe anasema sikutaka kuzaa watoto wengi kwa sababu ilikuwa anataka walee na hao watoto wa kaka yake. Na huyu ni Mzee Taji, Mzee Taji huyu ni mdogo wa baba, yani ni baba mdogo na kina Mwanahamisi ambaye pia aliwalea kina Mwanahamisi baada ya kuwa walitawanywa na baba yao. Baada ya baba yani kuwachukua kwa mama, walipelekwa huyu huku huyu huku huyu huku, lakini kwanza walikaa na Mzee Taji, alafu baadaye wakapelekwa sehemu nyingine. Baada ya mama kutaka kwenda kwa Mzee Taji kuwaiba. Sasa kwa vile baba aliona pale ni karibu Magomeni, akachukua wale watoto akawapeleka Dodoma huko, akawatanya mwingine kwa bibi, mwingine kwa shangazi, sijui mwingine kwa nani.
Kwa hiyo baadaye mzee Taji tena aliwachukua watoto akaja kuishi nao. Ndio baba mdogo mzee Taji ambaye na leo pia amekuja kuungana na shemeji yake kwa mara nyingine. Mzee Taji, mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Naona huko na shemeji yako.
Nipo bwana Taji Malingumu. Nipo, nashukuru Mungu bwana. Bado furaha inaendelea.
Ndio.
Furaha sasa hivi ni furaha sasa. Hata yale ya kusema tunalia sasa tumeacha.
Sasa mmeacha kulia?
Sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa kweli, yale maombi yetu tuliyoyaomba Mungu ameyaitikia kwa kweli.
Sawa sawa.
Sasa hivi tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Na vile vile tunashukuru hivi vyombo vya habari. Unajua vyombo vya habari ni sawa sawa, tunasema mtu ukificha ugonjwa aliyosema mwalimu, mficha ugonjwa kilio kitamuumbua.
Kifo kinamuumbua.
Sasa kwa hiyo ni sawa na sisi. Sisi baada ya kutoka huyu mama alivyokwenda kutangaza Clouds, kwa hiyo imeonekana ni faraja kubwa. Hata wana ndugu sisi wana baadhi wengi wananipigia simu kutoa hongera na wengi huko waliko wana ndugu wenzetu wanapewa hongera vile vile, watoto wetu tumewapata hivi na hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli. Na hii inaonyesha tumeanza vizuri.
Sawa sawa.
Mwaka tumeanza vizuri.
Kabisa. Hapa Mwanza mwaka mmeuanza vizuri. Asante naye kafika. Mimi nilijua wewe uje. Mama mzima. Naona sasa hivi uchezi mbali na mama.
Eh.
Ukimaliza kazi unakuja kwa mama.
Eh.
Utaki masiara.
Eh.
Na huyu ni Hasani ambaye kama mnakumbuka vizuri mama anasema alimwacha akiwa ananyonya, yani alipokonywa na baba wakati Hasani akiwa ananyonya mwaka huo wa 78. Wakati tumefika hapa alikuwa hayupo, lakini tayari ameshaingia kaja kutoka kaja kwa mama naye. Kwa hiyo siku hizi ukikaa mjini kidogo
Kuja kwa mama kidogo.
unakuja kwa bibi kubwa.
Eh.
Hamu bado haijaisha.
Bado.
Unadeka deka kwanza.
Eh.
Sawa sawa.
Eh.
Vipi lakini mke wako ulivyomwambia akasemaje naye?
Kafurahi naye. Eh.
Ana hamu ya kumwona mkwewe.
Ana hamu ya kuja kwa mama.
Atakuja lini?
Kesho kutwa.
Na wajukuu.
Eh.
Na huyu ni mtoto wa Mishi. Mtoto wa Mishi, mjukuu, naweza nikasema mjukuu wa mama wa kwanza kabisa, binti mkubwa kabisa.
Njoo Zulfa.
Salma, mambo?
Poa.
Umejisikiaje kumuona bibi?
Nimejisikia vizuri.
Hivi hujawahi kumuuliza mama hata siku moja labda, mama hivi mamako yuko wapi? Bibi yetu yuko wapi? Hujawahi hata siku moja kumuuliza mama hivi?
Nishawahi kuuliza na nadhani nimekuwa najua historia. Alishawahi kuniambia kwamba alipotea, aliwaacha akiwa wadogo, kwamba babu yangu alimfukuza.
Alikwambia mama. Akakwambiaje?
Kwa wao wamekaa hawana mama. Kwa na mimi nimekuwa najua hivyo mpaka nimefika umri huu najua bibi yetu alifukuzwa na babu. Basi
Lakini ulitegemea hata siku moja utakuja umuone bibi?
mimi nilikuwa nampa moyo mama, namwambia ipo siku atakuja. Kwa naambia ipo siku atakuja, mwenyewe utashangaa, atakutafuta. Tena hata wiki moja kabla tulikuwa tunazungumza, nikamwambia atakutafuta wala hata usijali, utashangaa akija. Na kweli akarudi.
Sawa sawa. Wewe ndo mjukuu wa bibi wa kwanza. Mbona mjukuu anafanana na bibi, wanakaribiana.
Ah, huyu hapo ndo kameza.
Sema wewe unafanana naye sana. Na mziwanda mwingine wa mama, mama anasema Kenya alipata baba mwingine na akazaa mtoto mwingine. Huyu ndo mtoto wa mwisho kabisa wa mama, last born, bibi Zulfa. Mambo Zulfa?
Poa.
Umeonaje Tanzania?
Kuzuri, mashallah.
Umekupenda?
Sana.
Utabaki sasa kwa dada.
Nitabaki.
Maana mama kaniambia muondoke kwanza, mnabaki kwanza.
Ah, mi nitaenda lakini.
Wewe utaenda afu utarudi.
Yeah, niko na mambo ya nafaa kushughulikia nyumbani.
Kwa sababu ya kazi kazi na nini.
Yeah,
Aha. Umefurahi kukutana na familia yako nyingine kwamba
Sana, yani nimefurahi sana.
mama alikuwa anakusimulia?
Yeah, mama alinisimulia akaniambia hiyo storia, ndo basi na mimi nilipopata ile fursa ya kuja huku, nikasema why not, wacha tuende tujaribu bahati, Mungu tu atatusaidia. Yeah.
Kwa hivyo mwambie mama akukataa.
Ah ah, mama kukataa. Mara kwanza alikuwa amesema wewe nenda tu mwenyewe, lakini nikamwambia twende sababu mi kule sijui mtu. Twende utani keep company ili nisiboeke. Ndo basi akasema sawa, tutaenda wote.
Aha. Sawa sawa. Familia kama unavyoiona imekutana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante, na tunasema kila kitu duniani kina sababu. Kwa hiyo huwezi jua Mwenyezi Mungu mwenyewe alipanga hawa wakutane kipindi hiki baada ya miaka 43 mama aweze kukutana na watoto wake kama ambavyo unaona wamekutana. Nilizungumza na Mwanamisi kwa pembeni nikamwambia hivi vipi mzee wakati tayari ameshazeeka, yani baba yao mzazi, Wakati tayari umeshakuwa mkubwa, umemaliza shule, umemaliza chuo, unafanya kazi. Mlikuwa pamoja, yani mlikuwa vizuri au mzee bado alikuwa ameendelea na ukali wake ule ule kama wa zamani? Akaniambia kiukweli baba yetu alikuwa mkali sana, alikuwa anatuchapa sana. Na kama unakumbuka vizuri katika maelezo yake kwenye Leo Tena, aliwahi kusema kwamba wakati baba yao ameoa mke mwingine, kuna siku ilikuwa siku ya sikukuu, walienda, walivyoenda kule, yule mama baada ya kuwaona baba yao alivyorudi akawaambia kwamba watoto wako wamekuja kufanya nini hapa? Yule baba aliwafuata wale watoto huko walipokuwa wanaishi kwa baba mdogo kumwambia kwa nini mmekuja kwangu wakati niliwaambia msije. Aliwapiga sana. Umeona eh? Na Mwanamisi mara nyingi akiongelea maneno haya anakuwa anasikia uchungu, anakuwa analia akiwa anazungumza hayo. Lakini wakati naongea naye pembeni nikamwambia hivi baada ya pale ilikuwaje? Akaniambia yani huwezi kuamini. Baadaye baada ya kuwa amezeeka yule mzee tayari ameshakuwa mtu mzima kwa sababu amefariki mwaka 2017. Anasema baadaye alikuwa tu mpole, na Mwanamisi anasema yeye ndo alikuwa akimlea sasa. Yaani yeye ndo alikuwa akimlea baba yake mpaka anafariki. Msiba umefanyika nyumbani kwa Mwanamisi. Anakuambia baadaye yani walikuwa vizuri na yeye ndo alikuwa msaada wake mkubwa sana. Yani Mwanamisi alikuwa msaada mkubwa sana kwa baba yake. Kwa hiyo alikuwa akimwangalia kwa sababu ndo wa kwanza. Kwa hiyo anasema alikuwa akimwangalia baba yake siku zote, maisha yote, baada ya kustaafu, baada ya kuwa mtu mzima, mpaka umauti unamkuta mwaka 2017. Anasema yani mambo yalikuwa mazuri tu, walikuwa marafiki kipindi hicho cha mwisho. Kwa hiyo ndio hivyo, mama yupo na watoto wake, watoto wamefurahi kumuona mama yao baada ya kupotea, kwa sababu walikuwa hawana idea mama yao anafanana vipi, kwa sababu hata picha haikuwepo. Kwa hiyo wamemuona, na kiukweli ukimwangalia yule Mwanamisi anafanana na mama yake, mimi ninavyoona kwa maono yangu, sijui kwa mtu mwingine, lakini kwa mimi naona anafanana na bi mkubwa wake. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kupitia na kuona mambo mazuri kama hayo ambayo nimekuandalia. Na usiache kusubscribe.